Na mimi naomba niwahakikishie, mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale.
Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Maana yake nawasalimu katika imani. Wote mlio wa imani na wale ambao sio wa imani lakini ni Watanzania. Niwasalimie shalom, amani iwe kwenu. Nina elimu ndogo tunataka nikuletee ambayo imesetiwa hii dunia kuiendea, maana yake kuenenda kwayo. Dunia imeumbwa chini ya hekima, chini ya majira, chini ya nyakati. Yaani inamaanisha wanadamu tutake tusitake, lazima tukutane na mambo ambayo kuna wakati fulani tuliyakataa. Yaani mambo ambayo wewe huyataki ama watu hawayataki, kuna muda ambapo hayo usiyoyataka ndio hutokea, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Sasa leo nataka nikuletee kwa nini CCM, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kimekumbwa na mambo ya ajabu sana mwaka huu, kama mmechunguza vizuri, yaani kuumbuka kwa siri ambazo zilikuwa ndani ya hicho chama. Kwa mfano, kuna bwana mmoja yule ambaye nitakupa na video moja hapa. Kuna yule bwana mmoja ambaye alisema kwamba tutapoteza mtu, tukimpoteza mtu polisi msimtafute. Pale alikuwa anajitambulisha kazi ambayo ndani ya CCM kuna watu wanafanya. Yaani hiyo kitu iko wazi tu ilikuwa. Yaani hiyo iko wazi. Haikuishia hapo. DC aliyetumbuliwa huyu. Hivi leo naongea ni tarehe 2 mwezi wa 9 2024. Jana nadhani ndio barua inatembea sasa. Ametumbuliwa huyu DC. Hivi waga mnadhani ni kitu gani kinatokea mpaka mtu anaamua kusema mambo ambayo ni magumu mazito ya hatari mbele ya hadhara? Huwa haiwi rahisi ile. Ile huwa haiwi rahisi. Huwa inatokana na majira na wakati. Sasa nitakwambia ni majira gani ambayo huwa yanaweza kusababisha mtu kwamba ni majira gani yanaweza kusababisha mtu akawe uovu wake ukaumbuka. Sasa vyama navyo ndio hivyo hivyo, taasisi ndio hivyo hivyo. Yaani ile wanaosema za mwizi 40 huwa sio za mwizi 40 siku 40, huwa ni majira ambayo mwizi lazima adhihirike. Yaani hawezi kujificha tena, sio kwa kutumia dawa wala ni hata kama alikuwa hatumii dawa anaweza akajificha majira mengine, lakini hayo majira ambayo nitakwambia huwa hajifichi, yanaitwa majira ya kujitokeza. Majira hayo huwa ni majira mawili kati ya majira 9 ya binadamu. Yaani unapohesabu maisha yana majira 9. Kwa hiyo majira, ninapomwambia mimi ni nabii wa ishara, manake huwa nachunguza majira ya mtu kapatwa na tukio hili, kapatwa na tatizo hili, kwa nini? Roho gani imehusika? Roho gani imehusika? Ninatumiaga lile andiko la kitabu cha Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yaani kila jambo na wakati wake. Hiyo ndio inayosababisha CCM Wanazidi kujitokeza watu wanaodhihirisha uhalifu. Tena bahati mbaya wale wahalifu wenyewe ndio wanaokuwa wanajitokeza. Unaona, ndani ya CCM. Sababu yake ni hii hapa. Sababu yake ni hii hapa, nataka nikwambie, na uhakika una hamu ya kutaka kujua. Majira ya 4 na majira yale, majira ya 4 na majira ya 9 huwa ndio majira ya kumuumbua mtu, majira ya kufanya mtu akifanya jambo la fulani la uovu anamulikwa, yani anaonekana wazi, hawezi kujificha tena. Majira ya 4 na majira ya 9, hayo ndio majira ya kujitokeza. Sasa CCM imehusikaje katika hayo? CCM imehusika katika hayo kwa sababu mwaka huu Chama cha Mapinduzi kipo majira ya 9 ambayo inaitwa majira ya mwisho yanayofanana na majira ya mafarakano na mgawanyiko. Ambapo yani huu mwaka ni wa 2 na 4 na Chama ya Mapinduzi chama chao inasimama katika majira, kinasimama katika position namba 3. Kwa hiyo utakuja ona 3 na 6 ni 9. Hapo ndo panapokamata watu kuumbuka ndani ya hicho chama. Na ninawaambia hiyo, na sio tu chama hicho, vyama vyote ambavyo vina majina hayo, kwa vile tu haviko tawala, vingekuwa ni tawala, wale waovu walio ndani ya hivyo vyama wangejitokeza waziwazi, wale ambao wamo katika hali ambayo sio ya uhalisia wangejitokeza wazi. Na katika majira hayo hayo unaweza ukahesabu miaka tangu 61, yani 61, 71, 81, 91, 2001, 2011, 2021, miaka 60. Sawa eh? Sawa eh? Miaka 60, 2021. Haya, 22, 61, 23, 62, 24, 60 na ngapi? Na 3. 6 na 3 ni nini? Ni 9. Maana yake ni majira ya hicho chama kufunuliwa jambo lolote lililojificha, na pili ni majira ya hicho chama kwenda mwishoni katika yani kwenda mwishoni mwishoni katika mfumo wa majira makuu ya kifalme ambayo huwa ni miaka 70. Wale watu wa Biblia wanajua kwamba lazima chama hicho cha CCM hivi karibuni, yani sio hivi karibuni, kuanzia imefika miaka 50 kuja mbele kipoteze nguvu, na ndio kimepoteza nguvu kweli. Ukimwangalia kuna askari mmoja pia anasema, alikuwa anazungumza habari ya kwamba alikuwa anamzungumzia kuhusu rais kwamba hajapita kwa kuchaguliwa, ni sisi hao, ni sisi, afu anaonyesha mfano hivi, anashika bunduki hivi. Yaani kuna vitu vya ovyo ovyo hivi ambavyo watu wengi hamjui maana yake, vinaashiria mwisho mwisho mwa Chama cha Mapinduzi, ambapo punde si punde kutakuja tokea anguko la wazi la Chama cha Mapinduzi. Sio kwamba nakiombea, yani Chama cha Mapinduzi wenyewe wakae wakijua, labda wabadilishe jina. Mimi nasema kinabii, labda wabadilishe jina. Yani lazima itatokea kipindi fulani kitaanguka anguko la wazi, yani ule ufichaji ule wa kura mambo gani utashindikana. Yani utashindikana, chama kitajijua kabisa tumeshindwa. Yani kitakuja tangaza wazi kabisa uchaguzi huu tumeshindwa. Na hivi ninavyosema haiko mbali sana, kutokana na majira yameshafika miaka 63, wakati wote jambo hilo linaweza likatokea. Sijakiambia kwamba chama kifeli. Watu wa CCM, najua mna watu wa maombi humo, ombeni chama chenu, ndo kinazeeka hivyo, yani ndo kinaenda mwishoni. Haya matukio yote ya ovyo ovyo haya ndio yanaashiria kwamba chama kimechoka. Sio tu kimechoka, hata wale wenye uwezo Wa kutawala kupitia kile chama wanakuwa tayari wengi wao washachoka, na kwa vile hawataki kuruhusu mawazo mbadala ndani ya Chama cha Mapinduzi, watawale wengine waingie wengine ambao ni wale wenye mawazo tofauti, yani ndio anguko litakuja tokea hapo. Niseme tu kwamba hakuna jambo ambalo lilianza ambalo halitafika mwisho. Mungu awabariki sana Watanzania. Endeleeni kuwa katika hali ya uvumilivu. Yote tunayopitia yanaenda mwishoni na yatafika mwisho wake. Mungu awabariki sana. Pamoja na mwisho wake wa yote, hata chama kife bado nchi itakuwepo, itashika chama kingine na watawala watakuwepo, watashika watawala wengine. Kwa sababu hiyo, Mungu anaendelea kufanya mchakato wake wa kufunua kila kinachotakiwa kufunuliwa. Mungu awabariki sana. Ni Nabii wa Ishara Tanzania. Bye.